Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Hapa nazungumzia wale mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia mara mbili mfululizo wakiweza kuchukua kombe la FA, na pia kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2020 21 uliweza kushuhudia wakiweza kuishia hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa unafahamu pia maboresho ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, uliweza kushuhudia dirisha kubwa la msimu uliopita wakiweza kuingiza nyota tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika na hapa nyumbani Tanzania. Sasa pia unafahamu maboresho kikosi na maboresho ya benchi la ufundi yalivyoweza kufanyika. Hiyo yote ni baada tu ya kuweza kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali kabisa, ambapo kocha mkuu alikuwa ni Didier Gomes da Rosa na wasaidizi wake wawili wakiweza kupewa mabegi yao pale Terminal 3 kuaga Tanzania, na rasmi kabisa Wekundu Msimbazi wakaingia sokoni kwa namna kuweza kutafuta kocha mpya. Sasa hatimaye wakaweza kumpata Muhispania, hapa nazungumzia Pablo Franco ambaye sasa hivi ndio kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na rasmi kabisa pia ameweza kutangaza kikosi chake cha kwanza ambacho atakuwa anakitumia kwenye mashambulizi, yani kuanzia mchezo ujao, mchezo dhidi ya Ruvu Shooting pale mkoani Mwanza, ataanza kukitumia kikosi chake, na ikimpendeza ndo kitakuwa kikosi chake katika michezo yote ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho na makombe mengine ambao watakaamua kushiriki Wekundu wa Msimbazi. Sasa mimi nimekusogeza kikosi hicho ambacho amekitangaza. Kwa kwanza kabisa golini amembakisha, hapa nazungumzia Tanzania 1 Ea Manula akiweza kusimama katika ubora wake, unafahamu mpaka sasa hivi hajafungwa goli hata moja. Kwa hiyo ameona kwamba Manula anafaa kwenda naye katika zile hesabu zake, huku Shomari Kapombe beki namba 2 pia ameendelea kuaminiwa katika kikosi hiki kipya kabisa cha mwalimu Pablo. Unafahamu pia ubora wa Shomari Kapombe, na katika ile hesabu yake ya kutumia mfumo wa kushambulia sana, unaona Kapombe pia ameingizwa katika orodha hii kwa sababu Kapombe anapanda pia na kushuka. Yupo beki namba 3 Hussein Shabalala Zimbwe Junior, pia mwalimu ameweza kumuingiza katika kikosi chake baada ya kupewa CV ya Shomari ya kumlazi ya Hussein Shabalala na kuweza kuona kwamba Hussein ana kitu cha ziada cha kuweza kuendelea kuipatia Wekundu wa Msimbazi, na ndio maana kwenye hesabu zake yumo. Huku beki namba 4 amempa Inoki Banga baada ya kuweza kupewa kadi nyekundu kuna michezo dhidi alipoweza kumtandika kichwa Coastal Union. Mwalimu bado ameendelea kumbakiza na akasema anataka kumuona kwa video za marudio ambazo ametizama za kumuona Inonga akicheza, amesema kuna kikosi chake lazima awemo. Huku Joash Onyango, beki namba 5 amesimama katika ubora wake, huku namba 6 yupo Tadeo Lwanga. Pia mwalimu ameona kwamba ana kitu cha ziada cha kuipatia Simba. Huku namba 7 amesimama Osman Pape Sakho akiendelea vyema naye kuaminiwa katika kikosi hiki. Huku namba 8 amesimama Sadio Kanouté, moja kati ya watu makini kabisa, huku namba 9 amesimama John Raphael Bocco, kapteni. Mwalimu ameendelea naye pia kumwamini akaona kwamba ana kitu yeye cha kuipatia Simba. Huku namba 10 amesimama Rally Bwalya, unafahamu ubora wake. Huku na namba 11 yupo Bernard Morrison, kaweza kupewa nafasi sasa hivi aoneshe kitu chake ndani ya wekundu wa Msimbazi. Bana, hiki ndio kikosi cha mwalimu Pablo Franco ambacho atakuwa anakitumia katika michezo hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara.